Ndugu zangu, uimara na ukomavu wa miaka 47 wa CCM una misingi na mizizi yake kutoka enzi za TANU na ASP ambavyo baadaye viliungana na kuunda Chama cha Mapinduzi tarehe 5 Februari 1977 na hivi leo kinatimiza miaka 47.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza kimehitimisha sherehe za maadhimisho ya miaka 47 tangu kuzaliwa kwake, sherehe zilizoambatana na ufunguzi wa mashina na ugawaji wa kadi kwa wanachama wapya wa CCM. Mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Mwanza, Michael Masanja maarufu kama Smart, ndiye mgeni rasmi wa sherehe hizo, huku zikihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Na hapa anabainisha mafanikio ya Chama cha Mapinduzi katika awamu ya sita.
Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Magu na watu wote mliopo hapa viongozi, kipindi cha miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM tumeweza kujivunia mafanikio kadhaa ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Mathalan, kwa mkoa wa Mwanza, kwa upande wa miradi ya maendeleo, naomba kutaja michache kama ifuatavyo. Tuna ujenzi wa meli ya mizigo MV Mwanza inayosafirisha mizigo kwenda nchi jirani. Ujenzi wake umefikia asilimia 92 na ifikapo Mei mwaka huu itakuwa imekamilika. Dr. Samia oye! Ndugu zangu, tunalo daraja la JPM au daraja la Kigongo Busisi. Tunatambua serikali ya awamu ya sita wakati inaingia madarakani daraja lile lilikuwa asilimia 28. Kwa sasa hivi daraja lile liko asilimia 82 na tunategemea mwezi Agosti mwaka huu daraja hilo litakamilika na litaanza kutumika. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunazo stendi mpya za mabasi, tunayo ya Nyegezi, ya Mongoro, zimekamilika na zinaendelea kutumika. Ombi langu ni serikali kuweka utaratibu mzuri wa bei za vyumba ili wafanyabiashara wengi zaidi wapate fursa ya kufanya biashara. Kwa upande wa siasa, serikali ya Dr. Samia imefanya yafuatayo: Imeruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vyote vya siasa, kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa kama mnavyoshuhudia au kama mlivyoshuhudia bungeni, ambapo vyote hivyo vimepitishwa. CCM oye! Kulipa fedha za ruzuku kwa Chadema kiasi cha bilioni 2.7, kufuta kesi za kisiasa kwenye mahakama mbalimbali, kurejesha wakimbizi wa kisiasa manyumbani na kuwashirikisha kwenye kujenga nchi yao, kuunda kamati za maridhiano ili kujenga mustakabali mpya wa taifa letu kwa falsafa ya 4R. Pamoja na jitihada zote, bado wenzetu Chadema wanapanga kufanya maandamano kwenye jiji letu la Mwanza tarehe 13. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu maendeleo, kwa kuruhusu maandamano hayo. Rai yangu sisi tuendelee, sisi tuache kuandamana, sisi tuendelee kuchapa kazi na tuunge mkono shughuli zote na juhudi zote anazoifanya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ameeleza haya.
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, naomba kuelekeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuongeza wanachama na kuwasajili kielektroniki. Lakini nashukuru sana, nimepata taarifa niliyosomewa kule ndani na katibu, inaridhisha na kwamba mko mbali, nawapongeza sana kwa kazi hiyo ambayo mnaendelea kuifanya. Kuhimiza wana CCM wote kujisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kuhamasisha kila mwanachama kulipa ada, kutoa elimu kwa viongozi watendaji ngazi zote, kuwajengea uwezo wa kiutendaji, kusoma utekelezaji wa ilani wa CCM majimbo na kata zote. Natoa maelekezo mahususi kwa wenyeviti wa mitaa, vijiji, vitongoji vyote Mkoa wa Mwanza kusoma mapato na matumizi kwenye mikutano ya hadhara ili kuondoa manunguniko kwa wananchi. Waheshimiwa madiwani, naomba hili mlisimamie. Hakikisheni mnateua wagombea wanaokubalika, na kwa maelekezo ya Halmashauri Kuu Taifa na sisi mkoa tutafuatilia kwa karibu jinsi mtakavyofanya uteuzi. Haya ni maelekezo ambayo yalifanyika kwenye NEC iliyopita. Kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, sio kusubiri viongozi wa kitaifa wanapokuja tunashuhudia mamago ya wananchi. Hili jambo ni aibu, na sisi viongozi tupo. Napenda kuwafahamisha wana CCM wote hususani wanawake kujitokeza kugombea kwenye nafasi za uongozi kwenye chaguzi zinazokuja. Lakini mwisho, naomba niwapongeze sana wageni wetu wawili leo waliojiunga na sisi. Nawapongeza sana na ninawakaribisha sana nyumbani. Sasa mko chama salama, na nyinyi sasa ni moja ya hawa, na nyinyi kuanzia leo mnatambulika ni wana CCM kama mnavyowaona hawa.
Awali, Mwenyekiti Smart amewakabidhi kadi za wanachama wa CCM waliokuwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walipoamua kujiunga na CCM na baadaye walipata nafasi ya kuzungumza.
CCM oye! Kwa majina naitwa Titus Gabrieli. Kwa wakazi wa Magu mjini sio mgeni sana kwenu. Nimewahi kuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kata ya Magu mjini 2015 2007. Kumbukumbu mnaikumbuka vizuri, shughuli iliyokuwepo na hisi mnaielewa. Lakini sasa kwa kushirikiana na nyinyi tuko pamoja. Sasa niko tayari kutumika na Chama cha Mapinduzi. Naomba mniunge mkono, mnikaribishe na mnipe ushirikiano wa kutosha. Asanteni sana. Na
CCM oye! Ndugu zangu, kwa majina naitwa Saidi Kishiwa Emmanuel William. Nafikiri kwa watu walio wengi hapa, mimi ni mzaliwa wa Ndagalu, kijiji cha Kaenze B, kata ya Nkunguru. Niliyoyafanya, nimetumikia Chadema miaka 11 nikiwa katibu wa kata ya Nkunguru. Mpaka leo nimekuwa katibu wa kata ya Isandula Mwenezi. Basi leo nimewiwa na kujiunga na chama cha CCM. Naomba mnipokee, nashukuru kwa kunipokea na nitaendelea kuchapa kazi pamoja na nyinyi. Lakini pamoja na hayo, namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa yale tuliyokuwa tunayapigania, anaendelea kuyatumikia.
Baadhi ya viongozi nao walinena.
Mkoa wa Mwanza una wilaya 7. Katika wilaya 7 mara zote wilaya ya Magu huwa inakuwa ya kwanza kwa kila hali. Moja, wana ushirikiano mkubwa chama na serikali. Tokea kamati ya siasa iliyochaguliwa mkoa wa Mwanza haijapata malalamiko makubwa kutoka wilaya ya Magu. Yako malalamiko ya kitendaji, lakini sio wao wana CCM. Na katika majimbo tulionayo yote, hawa mabwana hapa, wewe taja tu mtu anaitwa Kiswaga.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna kila sababu, hakuna namna yoyote mbele yetu, hakuna kikwazo chochote. Heshima kubwa ya kazi kubwa aliyoifanya ni kumpa ushindi, na Chama cha Mapinduzi kwa kazi tulizonazo tutashinda. Hakuna yoyote 2025 kwa desturi na mila yetu na miongozo ya chama, mgombea wetu ni mmoja, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Watajaribu kushindana na kushindana watashindana, lakini kushinda hawatashinda ng'o, labda washinde njaa. Hapo vipi? Labda washinde njaa, lakini sio kukishinda Chama cha Mapinduzi. Kina uzoefu mkubwa, kina miongozo, kina jumuiya zake, kimetengenezwa vizuri, na sisi tupo kukipigania usiku mchana, iwe jua iwe mvua. Hapo vipi?
Maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza yamehitimishwa katika wilaya ya Magu. Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.